What's up guys, samhacks back again with another video tutorial ambalo tutakuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza kudownload programs na software mbalimbali za kompyuta. Software nyingi za PC zinauzwa and ni wachache katika wengi ambao tunaweza kuafford ama kupay price ya hizo software. Kwa hiyo basi leo nitakuonyesha jinsi ambavyo unaweza kuzipata hizo software na kuzidownload bure kabisa. Without any further ado, let's jump on it. Okay guys, it's very simple. Unachotaka kufanya ni kufungua browser yako na kwenda kwenye website inaitwa Getintopc.com. Nimeacha link hapo chini kwenye video description, so unaweza ukaclick na ikakupeleka direct kwenye hii website. From here unaweza kutafuta na kudownload software yoyote ile ya PC ambayo unahitaji. Unaweza kutafuta software yako kupitia categories ambazo zinaonyeshwa hapa juu kama operating system, 3D CAD, graphic designing, multimedia, development software na antivirus. Au unaweza kusearch software kupitia search bar ambayo iko hapa juu on the top right corner. Then andika jina la software ambayo unahitaji kuidownload, let's say Photoshop, kisha press enter. Zitatokea version tofauti ya hiyo software, lakini for this example nita click Adobe Photoshop CC 2019 ambayo ndo latest one. Then ukishuka chini utaona system requirements za hiyo software ambayo unatakiwa kudownload. Then hakikisha kwamba system requirements zinaendana na kompyuta yako kama vile memory, hard disk capacity na processor. Then ukishuka chini utaona maelezo wanasema before installing software you must watch this installation guide video. Kwa sasa tuta download, then tutakuja kuangalia hiyo video baadaye. Then uta click hii download button, then utasubiri kwa sekunde chache, then utaweza kudownload programu yako. Hii hapa imetokea, unaweza kudownload, lakini kwa sababu nisha download sitai download. Nitarudi kuangalia hiyo video. Installation video ni video ambayo itakuonyesha step by step ni jinsi gani ambavyo unaweza kuinstall hiyo programu yako au software baada ya kuidownload. Steps zinatofautiana kutokana na software na software nyingine, kwa hiyo ni muhimu sana kuiangalia hii video ili uweze kuinstall software yako na iweze kufunguka na uweze kuitumia bila tatizo ama shida yoyote. Unaweza ukaiplay online ama unaweza ukaidownload na ukaiangalia offline. Okay, tayari mimi nisha i-download na tayari nimesha install. Then unaweza kuiona hii hapa faili lake. Baada ya kuidownload utai-extract na utafuta maelezo ya ambayo yametolewa kwenye installation video. Then baada ya hapo unaweza kufungua na kuitumia software yako. Hii hapa Adobe Photoshop CC 2019. So that it is guys, hope you enjoyed the video. Don't forget to subscribe to samhacks. See you on the next time.